Hunu waitwa mkanda wa Kwanda jamani, ni mkanda wa Kwanda. Angalia huyo rafiki yangu yuwashangaa kijiboti kijidogo chiko hapo katikati ya mkanda. Hunu mkanda hunu ukivuka most probably wafika Faza Island. Ah, no, Faza Ward ambao ni Pate Island, the largest island in the Lamu Archipelago nakwambia. Kisha hiyo boti ilikuwa ifanya pa pa, kisha maji. Hey, it was so beautiful yani.
Haifanyi ile
Inaitwaje, therapeutic. Ah, it was nice. Kisha msahau kusubscribe.
Tushafika.
Sasa the first place utapata kuhaba kwenye hini Faza Ward ama Pate Island ni mahali kwaitwa Mtangawanda. Utaona hiyo mahali watu huwa wakivuka hapa, watu wapanda magari from hapo kuenda the farthest parts za hiyo island.
So this is Pate Island.
Na by the way, hii ni Faza Ward ama Pate Island ndio the biggest island on Lamu Archipelago.
Okay. Hii ndo the biggest island. Kwa
Pate, yeah, Pate is the biggest island actually. So you know Pate and Faza is a different island from Pate.
kushinda
So Pate is Kizingitini and Chundwa and Kwajumwani.
Chundwa nini zote ziko hapa. It's big. Komanda basi mbona haifanyi? Ah, this is beautiful. Huku sasa ni Faza.
Oh, no, this is Bori.
Bori. Wow, this is it. Mashallah.
Never even expect to find a place like this.
Ah, ah, this is heaven jamani. Ha? Wow, mimi a friend of mine amenitumia video akanionyesha yuwacheza boli. Mi nikaona uko Wiyoni. Kama wewe uko Wiyoni.
Huku sasa ndo Faza kwa watu wa nje, watu wa huku kwetu kuita Rasini au vipi?
Twende twende mayako basi.
Hai.
Sasa tuko Faza. Let me show you Faza.
Kuna mtoto yangu aitwa Nashu
Ongeza kasi. Ah, ongeza kasi, ongeza kasi twende. Mai yako, tuko ya pia.
Nashu Abdalla maka ile picha kitu moja kazi yake ni kupe
Simu nongononi.
Basi upoze.
Hayaelewa.
Hindu, waambie Mbwarani ndo huu.
Mbarahaji.
Ah, baraka yake wendao yake.
شفت البيت الابيض
So tumefika Faza.
Ole
Guys, it's so beautiful.
Gesa hapa slope.
Kwetu ni kuzuri, asikwambie mtu bwana.
Wewe usipita kwa kwetu, egesa. Salamu alaikum.
Guys, the peace that is here.
Tole box.
Eh? Watu wa Nairobi.
Maheri.
Eh, waenda wewe.
Inshallah.
Ndau, tumefika Ndau kwa kina bibi yangu, kina Fankupis. We? Eh, this is good. Ndau kwa mabibi zangu kina Fankupi, Bahia Fankupi. Asikuvuti. Jafari, una shida wewe? Manake siwezi kukukata.
Look at that sea jamani, bahari kubwa.
Changu kila mahali huko.
Na hapa sasa tumetoka Faza twaenda Kiunga.
Nchalo hivi. Mara bosi, mara kwapi.
Mawimbi hayakuwa mabaya, alhamdulillah.
Sasa if your dream house ni milima alafu na bahari, Kiwayu is for you, my dear. Kiwayu ni kuzuri. Just look at the landscape.
Welcome back to my YouTube channel.
I mean, just look. Look at that.
Look at that one.
Uniambie hii si hey, jamani, huku kwetu ni kuzuri.
Takuja hapa sasa.
Sasa tumepanda gari twaenda Kiunga, tuko Mkokoni. Haya, stay tuned for more amazing content.
Mimi navuka Kiunga tantaoga watu gari hawafiki.
Leo machueni.
Sasa ni tradition, ukirudi kwenu unaramba mtanga ili usipotee. Look at me.
Haramba mtanga.
Sasa hapa waja register, hapa ni polisi, you come register. Ha, kama nilivyoanza kunena, naona mumeanza mazungumzo. Kama nilivyoanza kunena, mimi kwa majina naitwa Hindu Abdulmajid Hussein Bashir. Mimi ni wakili na ni mkazi wa Amu. Sawa? Sasa uwakili wangu ni uambiwa ukiwa na ilmu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule mwenye kuielewa Qur'ani na akaieleza. Sawa? Sasa mimi ni mtoto wenu, mmesoma sheria, nimeielewa sheria. Ubora wangu mimi kuwa bora sasa si hii sheria inifaidishe mimi tu. Bora mimi nije niwaeleze wanakijiji wenzangu na nyinyi muielewe sheria, ama takuwa makosa hivyo. Hiyo sasa ndo bora, sio?
Piga upige.
Ha.
Angalia macho yake iko wazi.
Ha, shika shika na mimi nimshike.
Endelea sio?
Na shika na mie. Hao ndo wanauzwa kilo 5000.
Wakubwa wake lakini wakubwa wake 5 5 ni rahisi.
Shika.
Huyu ni ngapi mmoja?
7
700 moja.
600 7000 kilo hao wakubwa.
Kazi.
Huona ina shida
I'm very sure Mulhera atakuwa amenipigia.
Sitana kwa hiyo nitaenda direct.
kwa huko.
Wewe ndio wajua sasa, wajua wewe ukisema turudi hivi na hivi sio hatuwezi elewa.
Kiunga mzima tangia TikTok ya.
Uko TikTok?
Na record tu. Salamu alaikum.
Sisi the memories.
Hapa I remember nilikuja mdogo. Huu mwingine.
Tuonana mwamwe.
I have a strong memory. The last time I saw her I was very young.
Ha?
Huyu mwenye amekaa.
Basi takuwa wewe ni. Haya basi tukuje tukibaiti.
Asante.
Hindu ungekuwa pika na kahawa, hizo na kahawa.
Huh?
Wapi? Barani. Nzuri sana.
Sasa tukawahi Peace Day huku Kiunga na tukaendea hizo session, mtaona mashairi mashallah, it was so nice. Sikizeni.
Na nisingependa kuchukua muda mrefu. Hata tunapokaa.
Simpe mwana juice. Sa. Simpe maji juice.
Kuna leo
Harakisheni, harakisheni.
My daughter, my daughter.
kabisa kabisa.
Daddy, daddy.
Eh?
Kiunga hiyo.
Sura eh?
Tayari kuwakariria shairi lenye mada amani itambe. Karibuni. Kuna wingu limetanda, jeusi latelekeza, matone yake yanaponda, machafuko linanyeza, latuacha na vidonda na kwingi kuomboleza. Tuweke silaha chini, sasa amani itambe. Tumezima yetu taa, taa yetu ya amani, likapiga redi paa, katufanya amani. Sasa tumeguruma, tunawindana jamani, tuweke silaha chini, sasa amani itambe. Kuona twazozania, tuweke silaha chini, sasa amani itambe. Kenya ni mimi na wewe. Kariria shairi lenye mada amani.
Hapo msijia, hapo msijia.
Karibuni. Ninamuomba Jalali tuidumishe amani, situpate idilahi kuipoteza amani. Nyoyo zetu kuwa tuli, tusifanye ya kihuni, utuongoze Manani, tuidumishe amani. Amani iwe moyoni, tusibebe kichwani, tena ikae tumboni, asione jirani. Wao wanaitamani, kwao haipatikani. Utuongoze Manani, tuidumishe amani. Hapa mwisho nitakoma, haya yangu yashikeni, msiwe kama manyani, aingiapo shambani hata huruma haoni. Utuongoze Manani, tuidumishe.
Asante.
Kisha tia akilini, hata ukiwa njiani, usiyavunje mangumi kupigana na mwindani.
Salamu alaikum ndo yenu na wale wa Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Karibuni, karibuni, mjihisi mko nyumbani. Ndiwe Mola wetu, ni Mungu mwenye rehema, shukisha baraka kwetu, tushukishie rehema, amani kwa nchi yetu. Ewe Mungu nguvu yetu, ilete Kenya amani.
Za kale babu alihadithia, tuliishi kwa sumile, tahadhari na nyasia, haikuwa mikatale, baguzi za jinsia. Tufufue Kenya yetu, tuishi kama zamani. Zama za Kenya zamani, yatamani ungekuwa, tuliishi kwa amani, hivi vita havikuwa. Leo tuko hatarini, ukabila watuua. Tufufue Kenya yetu, tuishi kama zamani. Zuka Kenya ya zamani, wanaotuhangaika twakashifu tamashani, sauti zisosikika. Leo tuko taabani, Wakenya kuhatarika. Tufufue Kenya yetu, tuishi kama zamani.
Mamangu nihurumia, lazima hiyo ndanini ulioishi ambia nami nijue, nieleza ni baini yapate kunielea elaiwana iman. E mama, mamangu nihurumia, mamangu nihurumia.
Haya, napiga tu viatu.
Mama yeye unanipiga mimi.
Ha, nitakuonesha hauonekani sura.
Sawa.
Sisi wenyeji tusiachie polisi na wanajeshi kambini, na tuanze sisi hapa mwetu majumbani, tudumisheni amani, tufurahie maisha. Iwapo tutabishana kwa maneno na kauli, tusije tukapigana na tumwepushe nduli. Maneno kuelezana italeta ajali, tudumisheni amani, tufurahie maisha. Uchunge vijana wetu wala wasi.
Gani ovuliso mfanoe.
Kumekuwa na amani na usalama. Kwa haya machache, asanteni.
Tu mumjue, msimwone ni mtu mgeni. Dakika moja tu at least awasalimie, ana stori nzuri awape. Karibu sana mwanangu, pigeni makofi. Huyu ni mtoto wenu, mtoto almarhum Majid Hussein Bashir aliyekuwa senior chief Lamu, ndiye huyu. Karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum guys. Kumbe wajua, sasa mimi mmetoka Lamu mmekuja mpaka hapa, naomba munisikize, sawa? Hii leo ni siku ya amani. Sote hapa tumeimbiwa mashairi mazuri mazuri kuhusu amani. Sasa sisi wajua amani yaanza wapi? Nani anaweza niambia amani yaanza wapi? Yaanza with yourself. We mwenyewe ikiwa ni mtu wa amani, utatoa amani na watu watakuwa wana amani na Kiunga yote itakuwa ina amani, au vipi? Sasa nitaka nikisema Kiunga shine, nyinyi mwasema shine, sawa? Kiunga shine, Kiunga shine, Kiunga peace. Asante.
Asante sana. Huyu ni wakili.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعدها معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد.
Sikwambie mtu, nakwambia, sikwambie mtu tu samaki amezima Kiunga bwana. Kiunga ndo kwenye samaki. Sasa wana hizi nyumba nyingi hapa ni za babu zangu na mabibi zangu, Allah yarhamuhum.
Pesa tunayo.
Kele kele hizo sasa. Haya sawa, tofauti tofauti tu.
We nice.
Majefa.
Hey. YouTube man. Ngoma itambae sasa.
Sasa ndo kuipeka kwapi? Peka kwenye ile nyumba. Sasa ndo kuipeka kwapi? Hindukeni. Ah! Irudishe huko. Eh. Kwenye ile nyumba pale, konesha. Hindu huku sukuma keni kabisa.
Hiyo yenda.
Eh. We. Haya. Ikanyage hicho kikuni. Basi.
Hiyo.
Hiyo. Hindu na shoka. Basi.
Basi utosha.
Haya, zungusha. Eh. Imba basi. Basi.
Eh, shupata. Shupata na yua.
Ewa.
Uteo huko. Haya, nini bado? Hai, leo tosha. Zimeni confuse.
Hapo kwani usijui pia nchuru uimba.
Uimba vi?
Nyimbo tu kabla bado na tenge.
Asiyejua
kurai
si mlezi wa mahaba. Asiyejua kurai si mlezi wa. Tayari? Haya.
Haya.
Haya. Ngoja.
Aha. Ah, bana.
Soa, soa, soa. Tumsone Bilali.
Kuna kitu ndani.
Ale.
Sikutoi sura. Ukutoa tu wewe. Mikono yani. Sasa akuyuao mikono atakuwa akuyua.
Kuchambua mikono.
Huwezi yua.
Leo mari shuka nalo mpaka maini hilo. Ndakati hilo. Ndakati ndo.
Uko sokoni hapo. Ndakati. Uko sokoni Kiunga.
Ndakati vile.
Hapa ni sokoni.
Soko la ufuo hili.
Ah.
Omba nini kwa kibodo wakapao ile mama pweza shakani na mama pweza kiunga. Sasa nao hii wakirudi kazini nao kukodisha mwisho wa mwezi usave pesa.
Haya.
Sawa.
Off we go.
Bismillah. Kamba sina chwaka. Kama hakuna sasa itabidi muipe boti iye nazo kesho amo. Mwandike date ya kesho.